Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd.
Inshallah taqabbalu. Upo mzee.
Leo tuna furaha kubwa, Mwenye Baraka Islamic Foundation tuna furaha kubwa kufungua kituo hiki ambacho sehemu ya kwanza ni sehemu ya watu kupata chakula.
Nimesikia raha. Upo mzee.
Kama inavyofahamika, mwanadamu bila chakula kizuri mambo yake yanakuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo sehemu hii upande wa kwanza ni sehemu ya chakula, lakini upande wa pili ni sehemu ya watu kukutana, kufanya mikutano yao mbalimbali, lakini pia ni sehemu ambayo watu wanaweza kukutana kwa ajili ya kufanya mafunzo, kwa sababu mafunzo, kujifunza na kutafuta maarifa ni jambo ambalo lipo kila siku, mwanadamu hataki kuachana nalo mpaka anaondoka ulimwenguni. Kwa hivyo ni jambo la furaha na tunashukuru sana kwa uitikio uliopatikana, kuwepo watu kuhudhuria katika kituo chetu hiki Raptor, sehemu ya chakula, sehemu ya kahawa, lakini sehemu ya kukutana na sehemu ya kutumia kama sehemu ya kujifunza mambo mbalimbali na kufundishia wengine. Hilo ndio lilikuwa jambo lililotukusanya leo. Tuwashukuru sana, na tunataraji wengine ambao leo hawakuwepo watapata taarifa hizi kupitia kwenu vyombo vya habari. Tunawakaribisha wakija Victoria wajue kuna sehemu sasa inaitwa Raptor ambayo wanaweza kupata kahawa, chakula na vitu vingine. Asanteni sana.
Neno lako ni lipi kwa wajasiriamali mbalimbali?
Nitumie fursa hii pia kuwapa moyo wale wote ambao wana fikra lakini hawazileti kwenye matendo fikra zao, ima iwe fikra ya kitu wanachokiona kidogo au kikubwa, muhimu kuruhusu ile fikra itoke. Na mara nyingi mimi hupenda kusema fikra yoyote isipoletwa kwenye matendo inakuwa ni ndoto tu ambayo haina maana, lakini fikra iletwe kwenye matendo bila kuogopa, alafu mtu ajizatiti kwenye hilo jambo, ndio ile tunasema commitment, lakini pia adumu kwenye jambo hilo. Kama tunavyofahamu msemo maarufu wanasema, without commitment you will never start, without consistency you will never finish. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa wengine wote ambao wanafikiri kufanya vitu lakini hawasogei, wanabaki pale pale.